Niko Morogoro, katika mkoa wa Morogoro, na hapa leo nimetembelea baadhi ya wafugaji kina mama ambao wamejikusanya na wameamua kufuga kwa ajili ya kuimarisha hali zao za kiuchumi. Lakini wao ni wafugaji tofauti na kuku wengine. Wao zaidi wamebobea katika ufugaji wa kuku kuchi. Hivi sasa tutawasikia wao wenyewe wanazungumzia vipi kuhusu mradi huo.
Kwa jina naitwa Maria Shindika. Tunafuga kuku aina tatu. Tuna kuku kuchi, tuna broiler na kuku kienyeji. Katika kikundi tulikuwa tunalima tu. Baada ya kulima tukasema jamani, ufugaji wa kuku na wenyewe una hela. Baadaye tukapata mlezi wetu wa kikundi akatuagizia kuku Kahama, ambaye tulipata jogoo la kuchi na jike la kuchi. Ndio tulianza na kuku wawili tu. Baada hapo mpaka sasa hivi tuna kuku 80. Tulikuwa na kuku 80, lakini baada ya kwenda kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu, basi tukapata soko, na hapa juzi wamekuja tena kuchukua kuku wengine. Vifaranga tumeuza vifaranga 18 kwa shilingi 50,000, kila kimoja 50,000 50,000. Kwa hiyo sasa hivi hapa tumebakiwa na kuku 25 tu kuchi pure. Kuku kuchi anakuwa na bei kubwa kutokana na soko. Soko la kuku kuchi tofauti na kuku wa kienyeji wa kawaida. Kuchi tumemuuza bei kwanza, utunzaji wake akiwa mdogo ni gharama. Vinatotolewa vifaranga vingi, lakini wepesi kufa na wanakufa na limonia. Lakini jinsi utakavyowatunza wewe mwenyewe. Lakini sisi tumeandaa jiko letu kama unavyoliona hilo hapo. Tunaweka mavi ya ng'ombe kwa kuondoa gharama. Tukiweka humu mavi ya ng'ombe yanachukua ndani ya wiki nzima. Tayari wiki nzima mimi nisha save mkaa, kuliko kusema niweke mkaa kila siku. Na ndio tumetumia mbinu hiyo pia, na tumeona tuuze gharama kwa sababu kuku kuchi kwanza ana kilo nyingi, afu nyama yake ni nzuri tofauti na nyama kuku wa kawaida wengine. Pia na tunauza gharama kutokana, mimi nauza 400,000, lakini mwenzangu anaenda kupata faida hata mara 4 yake au mara 3 yake. Nitamuuza kuku 400,000, lakini akifika Zanzibar akitishwa kwenye nani, kwenye hall, anaweza akaingiza hata milioni 2 kwa siku moja. Ataingiza iwapo mimi na kuku jogoo la kuchi, mwenzangu naye ana jogoo la kuchi, kila mtu anakaa kivyake. Leo tunasema bwana, tuingize ukumbini ili tupate pesa, tuende tukaonyeshe kwenye maonyesho. Tunaandika tangazo letu, jamani, kuku wa fulani na fulani leo ukumbini wanapigana. Basi kila mtu anakuwa na kile kimwemwe, tukaone kuku wa nani anayepigana. Sasa kama unavyoona Tyson sijui na nani, mtu anasema lazima niingie. Basi na Zanzibar hivyo kuku lazima aingie.